E bana, Stephane Aziz Ki inasemekana amepata ofa za klabu kama tatu hivi, klabu tatu kubwa barani Afrika. Ya kwanza ni Mamelodi Sundowns ya South Africa, lakini kuna Al Ahly ya Egypt, lakini pia kuna Orlando Pirates ya huko South Africa, na pia hawa wa Morocco nao wameonyesha nia ya kumsajili ambao wanacheza fainali na Al Ahly, hawa Esperance nao wameonyesha nia ya kumsajili Stephane Aziz Ki, na ni wanaweka hela ndefu sana, kitu ambacho kinafikirisha sana, wameweka hela ndefu na mpaka sasa hivi Stephane Aziz Ki bado hajatia saini klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu kiwango ambacho anakihitaji ili abaki Yanga ni kikubwa sana, yani ni kikubwa kweli kweli, yani anataka kama bilioni 1.2. Sasa bilioni 1.2 ukianza kupiga mahesabu yani ni kiasi kikubwa sana kwa klabu zetu hizi za Simba na Yanga. So mi naamini kwamba huenda labda msimu ujao Stephane Aziz Ki tusimuone mitaa ya Jangwani, kwa sababu hicho kiwango ambacho amekiweka ni cha chini kuliko kile ambacho hizo klabu ambazo zinamtaka zinataka kuweka pale, zinataka kumchukua. Kwa wanachotaka wao kuweka kiwango chao ni kikubwa zaidi ya hiki ambacho yeye amekitaja kwa klabu ya Yanga ili waweze kumbakisha pale. Japo Yanga wamejitahidi sana, wamejitahidi, wamefikisha mpaka dola 300,000 na hivi na upuzi, lakini bado amegoma yeye, ameshikilia kwamba anataka dola 500. Anataka dola 500, dola 300 hizo hazitaki. So imekuwa ni shida, imekuwa ni kazi kweli kweli, kazi kweli kweli kwa kumbakisha Aziz Ki. Yanga imeshakuwa kizungumkuti, na kwa kifupi ni kwamba tu wananchi, mashabiki na wanachama wa Yanga inabidi mkae kisaikolojia, lolote linaweza likatokea, na likitokea inabidi msipanic na kuchanganyikiwa, kwa sababu ndio ilivyo na imeandikwa hivyo kwamba ndio wachezaji wazuri watakuja, wataonekana, watatengeneza platform zao, lakini wakitaka kuuzwa pale ambapo utashindwa wewe kushikilia bomba, basi watamchukua wale ambao wana huo uwezo. Hicho ndo ambacho kipo kwenye soka la Afrika, sio Afrika tu, dunia nzima. Wewe unaweza ukawa na mchezaji mzuri, ndio unampenda, lakini mwisho wa siku akihitaji kiwango ambacho yeye anaona kama ni haki yake, usipoweza kutimiza basi atachukuliwa na mtu mwingine. So habari za Stephane Aziz Ki, ofa alizozipata mezani kwake, unaweza ukasema lazima tu aondoke, kama ambavyo wengine wote waliwahi kuja nchini kwetu wakapata ofa nono wakasepa zao. Kwa namna hiyo Stephane Aziz Ki kwa ofa alizonazo mezani, aisee bwana, ni lazima tu aondoke. Anaweza akaondoka kwa ofa ambazo amezipata kama nilivyokuambia hapo. Ofa zao ni kubwa sana, tofauti na kiwango ambacho amewawekea Yanga bilioni 1.5, lakini ofa ambazo zinaleta hizo timu ni kubwa sana, kitu ambacho kinaweza labda kikafanya akaondoka. Tunajua ndiyo kuna mapenzi, lakini pia kuna pesa, kwa sababu yeye ni kama mfanyabiashara, tunakiangalia umri unaenda, Kwa hiyo ambacho anahitajika hapa sasa hivi ni kutafuta pesa. So hela ambazo wanaweka Waarabu ni kubwa sana kwa kiwango ambacho hizi timu kubwa zimeshaanza kupigana vikumbo. Kwa ni kitu ambacho uwezo ukasema unaweza kumbakisha, na hili halitakuwa jambo la kwanza, labda kwamba ndo kwanza inatokea kwa Aziz Ki. Hapana, lishawahi kutokea kwa kina Clatous Chota Chama kipindi hiyo, kuna Fiston Mayele, kuna Luis Miquissone, kwa hili sasa ni la Aziz Ki. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukinywa hichi kikombe, tutaendelea kukinywa hichi kikombe cha kuleta wachezaji wazuri, lakini pale ambapo wanaonwa na timu kubwa kama hizo, wanamchukua tu, wanamchukua kirahisi tu, wanaondoka naye. Kwa hiyo ifikie mahala tuseme tu kama hampendezwi, kama hampendezwi sasa mashabiki, kama mpendezwi na hii hali, basi wakubadilika sio matajiri, sio matajiri bali sisi wenyewe walala hoi. Inaanza na mindset. Tupo tu hapo, mindset yetu, tunapiga kelele kuwa Azizi abaki, unaona, na hatuna kadi, unaona.
Hatuna kadi yoyote ambayo inaingizia timu, inaingizia klabu pesa, bado wewe unapiga kelele tu Azizi abaki. Jezi za klabu hatuna, unaona eh? Na kama tunazo basi moja, hauna merchandise zingine, kwa mfano labda nini, vitu vyote ambavyo vinauzwa pale, kuna cultures za klabu hauna chochote, lakini bado utazidi kupiga kelele na kusema Azizi abaki. So nafikiri kwamba klabu itaweza kumnunua vipi, inaweza kumbakisha vipi mchezaji bila pesa hizo? Hulipi wanachama na hata kadi ya shabiki huna, na uwanjani mbinde unataka kiingilio kidogo. Jamani, hivi ni kweli? Leo mtashangilia kwa kuwa tunabahatika kupata mbadala. Ipo siku soko litatupa surprise na hizi timu zitajifia kifo cha asili huko kimataifa. Tunashikana uchawi hapa. Mindset, mindset, mindset jamani. Yaani mashabiki tunahitajika tubadilishe mindset zetu, mashabiki na wanachama. Mpira ni biashara jamani. Katika ubepari hawa wenzetu wa kimataifa, inapokuja ofa hawawazi mara mbili. Ukitaka abaki weka ofa kama hiyo, lakini masuala ya kwanza kulialia au abaki sio nini, lakini wewe huichangii klabu hiyo, inakuwa sio kabisa. Kwa hiyo habari iliyopo ni hiyo kwamba Aziz Ki bwana anaweza akasepa Jangwani, japo ndiyo anaonyesha mapenzi makubwa sana na timu yake, anaonyesha anaipenda sana klabu, anaonyesha anapambania sana klabu, lakini inapofikia swala la pesa hakuna mjanja. Inapofikia swala la pesa, tena pesa ndefu kama hizi, hamna mjanja yoyote ambaye anaweza kakaa. Kwa hiyo hamna atakayemlaumu Aziz Ki. Kama chochote ambacho kitatokea atakifanya, kama ataondoka Jangwani, mimi naamini tu mashabiki ni kukaa kwa kutulia na kuweza kukubaliana na hali, isije ikatokea tena watu wanaanza kutukana viongozi, mara kalikwenda karudi. No, maisha ndo alivyo, yani maisha lazima yaende hivyo. Kwa Aziz Ki bwana yupo midomoni mwa Mamelodi Sundowns, yupo mdomoni mwa Al Ahly, yupo mdomoni mwa Esperance de Tunis, lakini pia yupo mdomoni mwa Orlando Pirates. Je, Yanga atakubali amezwe na hao watu au atambakisha? Ngoja tusubiri Engineer Hersi afanye maajabu yake.